Karibu sana popote pale ulipo kwa mara ya kwanza kabisa kupitia hapa Extra Online TV tunakuletea taarifa za kimichezo, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Naamini uko salama na uko vizuri. Karibu, hakikisha kwamba una subscribe ili wa kwanza kuzipokea taarifa, na hapa ndo kituo ama kitovu cha taarifa na uchambuzi wa habari mbalimbali za kimichezo zinazotokea hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa tunatazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wageni dhidi ya Gwambina, na mchezo unachezwa pale katika uwanja wa Misungwi, ni wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, na kwa kiasi kikubwa hii Gwambina huu ni msimu wao wa kwanza. Wameshakutana na Simba mara moja na Simba walishinda kwa goli 3-0 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Sasa Simba wamekitangaza kikosi chao chini ya kocha Didi Gomes Darosa, ambako yako mabadiliko kadhaa yaliyofanyika, kukosekana kwa Luis Miquissone ambaye yuko kwenye kikosi cha kwanza, Tadeo Lwanga pamoja na Pascal Serge Wawa. Hawa ni wachezaji ambao ni muhimili na wamekuwa katika kikosi cha kwanza kwa muda mrefu. Kocha amefanya mabadiliko kwa kushikilia benchi lake la ufundi, ameanza na Aishi Salum Manula, Air Manula, lakini full back ya kushoto na kulia imebaki vile vile Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Central back imebadilika kidogo, yuko Onyango pamoja na Kennedy Wilson Juma akichukua nafasi ya Pascal Serge Wawa. Lakini eneo la Tadeo Lwanga namuona Erasto Edward Nyoni, mzee wa Gadugu mkongwe huyu. Clatous Chama amepata nafasi ya kuweza kuendelea kuanza, ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa muhimili katika eneo la ushambuliaji, lakini Mzamiru Yassin pia ameanza na Nyoni katika eneo la ukabaji. Lakini kocha amefanya mabadiliko mengine haya kwa mara ya kwanza akianza na double strikers Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco ambao wao kwa pamoja wao ama kwa ujumla wao wawili wana mabao 21 kwenye VPL mpaka hivi sasa. Lakini Bernard Morrison BM3 mtukutu huyu amepata nafasi ya kuweza kuanza tena katika kikosi hichi, lakini wachezaji wa akiba ni Beno David Kakolanya, Gadiel Michael, Ibrahim Ame Mkude, Bwalya Mugalu pamoja na Hassan Dilunga ambao wako bench wakisubiri kuona kama mwalimu anaweza kufanya mabadiliko ambayo yatawafeva ama kwa upande wao. Lakini kumbukwe huu ni msimu wa kwanza kabisa kwa Gwambina ambayo ilianzishwa mwaka 2018 na mechi ya raundi ya kwanza ya ligi walipokutana Simba ilishinda bao 3-0. Ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa kuchuana kati yao kwenye ligi, na hii wanakutana kwa mara nyingine tena. Endapo mnyama atashinda ugenini hii leo atafikisha alama zipatazo 58 na zitakazo pia mweka kileleni mwa ligi kuu na kuondosha Young Africans kwenye nafasi hiyo aliyoshikilia kwa muda mrefu. Mshambuliaji wa Gwambina Football Club Meshack Abraham ndiye kinara mabao ndani ya timu yake kwenye msimu huu akiwa na mabao 8. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kinara ni Meddie Kagere akiambatana na mwenzake John Raphael Bocco ambaye ana mabao ambao 10 na hii leo amepewa nafasi ya kuweza kuanza wao kwa pamoja. Ni mchezo wa aina gani unaotazamia? Kukosekana kwa Tadeo, kukosekana kwa Miquissone, lakini pia kukosekana kwa mchezaji mwingine ambaye ni muhimili kabisa kwa maana ya Wawa. Nini ambacho unakitazama kwenye mchezo huu ambao kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya mchezo ambao kila mmoja na mtazamo wake tofauti tofauti? Na wewe pia una maoni yako, unaweza pia ukaiandika moja kwa moja. Mara baada ya hapo utasoma kupitia hapa Extra Online TV popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo.